Na mtazamaji, tumerejea tena kwa kishindo na imani kabisa umeendelea kuwa nasi na kututazama kwa kutenga muda wako. Mungu akubariki sana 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 sana. Endelea kuwa nasi kwa kufuatilia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kinachokujia kile ifikapo saa 12 hadi saa 3 kamili asubuhi. Uko nami tena mtangazaji wako Andrea Amos Masanja baada ya mapumziko mafupi ambapo umefahamu mengi zaidi na umeweza kubarikiwa kupitia nyimbo hizo za nyimbo mbili za mwimbaji huyu Baraka Ombeni. Na sasa nikualike sasa katika mada pendwa kabisa ambayo tuko nayo hapa mezani, na leo tuko na mhamasishaji huyu na mwanasaikolojia ambaye anadili na masuala ya kuhamasisha vijana waweze kufanya vizuri na kufanikiwa katika maisha yao. Hususan kuwepo kwake tuenda kufahamu anatoka wapi na ni nani pia ambaye ameweza kuketi nasi siku hii ya leo. Karibu sana, bila kupoteza wakati nipenda kumkaribisha, alafu kisha tutajua ni nini ambacho tunaenda kukizungumzia siku hii ya leo. Karibu sana dada.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona ni kijana ambaye unapambana kweli kweli. Nimekutazama kwenye mitandao ya kijamii na leo umeamua uwe nasi hapa tena. Mungu akubariki sana. Nina imani ni mara yako ya kwanza kufika hapa katika studio zetu.
Ndiyo, ni mara ya kwanza.
Sawa, kuna yule unaweza kuongeza sauti kidogo. Kuna yule mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa na anatamani kufahamu huyu binti ni nani? Anatoka wapi mpaka sasa?
Okay. Kwa majina naitwa Witness William Malima, natokea mkoa wa Tabora na ni mhamasishaji nayependa kuhamasisha vijana katika mambo mbalimbali.
Sawa kabisa. Ni zebu lipo natoka?
Adventista wa Sabato.
Mwadventista Msabato. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Hongera sana. Imani safari yako ilikuwa ni njema.
Bila shaka ilikuwa njema, namshukuru Mungu.
Licha kuwepo kwa misukosuko ya huku na kule. Yeah. Na mtazamaji, kwa yule ambao unatazama kwa sasa, huyo si mwingine ni Witness William Malima kutoka Tabora. Ni mhamasishaji wa vijana, lakini si vijana tu, hata pia malika mbalimbali wakiwemo wazee na watoto wadogo. Na sasa tutaenda kuzungumza mambo mengi zaidi, ambapo kuwepo kwake hapa kuna mada ambayo tumeweza kuiandaa, mada kabambe kabisa, na ni mada ambayo kiukweli hofu na mafanikio. Hofu imekuwa ni ugonjwa mkubwa kwa watu wengi, na wengi wametamani kufika mafanikio lakini wanashindwa. Ila leo na imani kabisa ataenda kutufungulia na kutupa njia ama kutupa ufunguo sahihi wa sisi kutufanya tuweze kuondoa hofu na kufanikiwa tukiendelea kumtumaini Bwana katika maisha yetu. Karibu sana, na kabla yote kuanza kipindi chetu tujikabidhi mikononi mwa Bwana kwa kupitia njia ya maombi. Karibu sana Witness kwa ufupi.
Asante, tuombe. Mtakatifu ketie juu mbinguni, tuna kila sababu ya kusema ni asante kwa wema wako na ulinzi wako. Umekuwa nasi, umetulinda na sasa tumeamka salama, jina lako litukuzwe. Sio kusema sisi ni wema sana, lakini kwa rehema zako jina lako Bwana litukuzwe. Wakati na muda kama huu tunapoendelea na kipindi hiki, endelea kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, ni katika jina la Yesu, amina.
Amen, amen, amen. Karibu sana na hongera kwa kazi ambayo unaifanya.
Asante.
Na imani umeitazama mada ambayo tunaenda kuiangazia leo juu ya hofu na mafanikio.
Asante.
Kiukweli hofu imekuwa ni ugonjwa mkubwa sana, lakini natamani sasa tuanze kwa kutazama hofu ni nini kwanza? Hofu, tunapozungumzia hofu.
Okay, asante. Hofu ni wasiwasi ambayo mtu anapata akiwa anaogopa kitu au mtu ambaye anaweza kuwa anamdhuru au anamletea madhara katika maisha yake. Kwa hiyo ile hofu inapelekea mtu asijiamini kabisa na anapoteza mwelekeo.
Sawa. Nini ambacho kinasababisha ile hofu inatokea na kutokufikia mafanikio?
Kinachotokea moja ni kutojiamini.
Ndio.
Mtu asipojiamini lazima atakuwa na hofu. Yaani usipojiamini tu, hofu inatanda. Na ile hofu ikishatanda inakuaminisha kwamba wewe huwezi na huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hofu ni kama mzizi ambao ukipandwa katika maisha yako kuondoa ni ngumu sana mpaka uamue.
Sawa kabisa. Ningetamani pia tutapoendelea tutatazamia pia safari yako hadi kuwa mhamasishaji, maana ni wachache sana katika sehemu nyeti kabisa ulionayo hiyo. Natamani kufahamu je, hofu inatuzuia kufikia malengo yetu, Witness?
Sana.
Kwa nini?
Hofu inatuzuia kufikia malengo yetu kwa sababu ukiwa na hofu hata akili haiwezi kufanya kazi.
Na kwa sababu gani na ni kwa nini sasa inatuondoa hata pia katika mpango wa Mungu?
Tunakuwa mfano, tukiangalia mfano hata kwenye Biblia, Adam na Hawa walivyokula lile tunda walijawa hofu. Walivyojawa hofu waliamua kukimbia mbele ya uso wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa na hofu utakimbia, yani hutojiamini kwa chochote.
Lazima ndio.
Kwa hiyo hata tutashindwa hata kufikia mafanikio, hata malengo yetu tuliyojipangia.
Sasa tunaweza kushinda sasa hii hofu, Witness, kwa sababu wewe pia ni mhamasishaji na umepita sehemu nyingi sana. Labda unaweza ukatupa mifano mbalimbali ambayo umeweza kukutana na watu wakisumbuliwa na tatizo hilo la hofu, wakija kwako kukueleza na uwasaidie.
Okay. Kwanza nitazungumzia njia ya kushinda hofu.
Ndio.
Nitazungumzia njia nne.
Njia, ndio.
Moja, ili ushinde hofu lazima uamue, uwe na uamuzi bora. Ukiwa na uamuzi utaweza kuishinda hofu. Ukiwa na uamuzi hutosikiliza maneno ya watu pembeni. Sasa ile hofu inakupelekea unakuwa unamwambia kila mtu nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi. Ile inakupelekea kila mtu anakupa ushauri wake.
Ndio.
Kwa hiyo usipokuwa na uamuzi kwamba sasa mimi natakiwa nisimame nifanye hiki, utashindwa hata kuwa na uamuzi. Mfano, tunaangalia mfano mzuri. Hata yule mwombaji kipofu alivyokuwa ameketi njiani, Yesu anapita.
Ndio.
Alikuwa pale kwa muda mrefu. Yesu alikuwa anapita muda mrefu lakini ameketi. Alivyoamua akasema nataka kupona, basi aliweza kupaza sauti, Yesu naomba uniponye.
Uniponye, ndio.
Lakini alivyokuwa anapaza sauti, wale watu pembeni walikuwa wanamwambia kaa kimya.
Ndio.
Yesu alivyomsikiliza akamwambia mwacheni aje.
Ndio.
Alivyoenda Yesu alimuuliza nataka nikutendee nini? Aliamua direct kwamba nataka nifanyeje? Kupona.
Ndio.
Akamwambia umepona. Kwa hiyo kama asingeamua angeketi pale bila kupona. Uamuzi ulio bora. Mbili, kujiamini kama unaweza.
Ndio.
Ukijiamini kama unaweza, utaweza kuishinda hofu. Usipojiamini, hakuna mtu atakayekuamini hata siku moja.
Ndio.
Cha kwanza inabidi ujiamini kama naweza kufika pale, na ukishafanya vile utaweza kuishinda hofu.
Sawa kabisa.
Tuna mfano mzuri pia katika Biblia. Wale wapelelezi 12 walivyoenda, wale wawili waliamini kama wanaweza kukabili ule mji, lakini wale 10 walisema sisi ni kama panzi, hatutoweza.
Ndio.
Ndo maana walijawa hofu, wengine wakaamua kuruhusu mawazo ya kutoweza.
Mawazo, ndio. Ndio.
Kingine ninachoweza kuzungumzia, uweze kujinenea maneno ya ushindi. Nikwambie kakaangu, kile unachokilisha akili ndio kitakachoonekana nje. Unaona? Ukijinenea mimi hapa siwezi, pale siwezi kufanikiwa, na ndivyo itakavyokuwa. Akili ukiilisha kitu kizuri, kitatoka kitu kizuri. Mfano pia tutazungumzia kwenye hawa wana wa Israeli jangwani, walivyoruhusu yale maneno ya wapelelezi 10 kwamba hatutoweza. Hawakusikiliza haya ya watu wawili kwamba tunaweza kuushinda na tunaweza kuingia pale ule mji tukauchukua. Walivyoruhusu kwamba hatuwezi, walianza kulia, Musa, bora ungetuacha Misri. Waliruhusu maneno ya kushindwa. Tujinenee maneno yaliyo mazuri na tutaweza.
Sasa tujinenee maneno mazuri na tutaweza. Na umetupa hatua zote nne, sivyo? Ama kuna hatua nyingine nyongeza nataka sawa kabisa.
Natosha.
Kwa hizo hatua ambazo umezitaja, na imani hata kijana ambaye unatutazama kwa sasa, na mtu yoyote mzee ambaye tuchungulia kwa kupitia kituo chako bora cha kurusha matangazo, unaweza kushare ujumbe huu wa hofu na mafanikio kwa kutazama nambari za simu ambapo ni 0693916497, 0693916497. Hizo namba pia shiriki nasi na wewe pia uweze kutupa uzoefu wako kuhusiana na mada tulionayo mezani, na kama una swali pia unaweza ukalituma ama pongezi kutokana na kile ambacho tunachokizungumza kwa sasa. Nina hofu ndiyo, sivyo? Na umetupa njia ambazo tunaweza kutatua ile hofu ili tuiondoe, na umesema kujinenea vizuri na pia ni moja kati ya njia ambayo inasababisha hofu itoke. Hapo hapo nina swali ambalo nataka nikuulize Witness. Hofu ya mtu au imani kwa Mungu, kipi ambacho kinaamua mafanikio sasa?
Kinachoamua mafanikio ni imani.
Ndio.
Hofu daima haiwezi kaamua mafanikio. Imani tunasema japokuwa sina leo, kesho nitapata. Kwa hiyo imani inaamua mafanikio. Tukiendelea kuwa na imani tutafanikiwa. Si mambo ya Mungu, si mambo ya ulimwengu. Sawa? Imani ndio inaamua mafanikio na wala sio hofu.
Sasa tunawezaje sasa kutumia imani yetu kwa Mungu ili kuweza kuishinda hofu?
Okay? Tunaweza kutumia imani kupitia njia mbalimbali. Imani hiyo hiyo unaweza ukaitumia katika kuomba.
Nataka nifanye hiki, unamuomba Mungu. Unaweza ukaitumia katika kufunga, kusoma neno lake. Hivyo vitu vitatu vinaweza kutufikisha katika mafanikio kupitia imani.
Ndio. Kupitia imani.
Na hayo yote ukiwa unayafanya, kumbuke kuomba.
Ndio.
Uwe na imani kweli kweli.
Kwa sababu wengine ukuta na imani haba, anapatwa na majaribu kidogo na anasema ya amefunga.
Anaanguka.
Ya, pia nishaona kuna mwingine ni rafiki yangu alifunga na kuomba na alikuwa anatamani kufaulu mtihani, lakini kwa sababu ya ile hofu. Mimi natamani kujua imani, je, na imani pia zimegawanyika, kuna mahali ambazo imani imegawanyika kwa mwanadamu.
Unaweza kuwa una imani lakini imani haba. Si ndio?
Imani hiyo haba ikoje, Witness?
Yaani unaamini, yani ile tu imani unahitaji tu mdomoni, na imani lakini umaanishi. Ndio maana hata kama mtu ana shida, tuseme kama wewe una shida, ukaniambia mimi nina imani niombee, lakini kama wewe hujaamua, wewe mlengwa, yaani hujaamini, mimi nitasugua magoti naomba na kesha, lakini hutofanikiwa.
Sawa. Sawa.
Kuna ile imani kweli kweli. Hiyo imani kuijua, muombe Mungu atakuelekeza hiyo imani ni ipi na unaitumiaje.
Sawa. Wewe ni mhamasishaji, binti mdogo kabisa, lakini pia unapambana na unakutana na vizingiti vingi kweli kweli kuhakikisha kazi ya Bwana inaenda, lakini pia kuhakikisha watumishi wa Bwana wanaendelea kuburudika na kunufaika kwa huduma ambayo unaitoa na mafundisho yako. Ni sehemu zipi ambazo umewahi kutembelea kuhamasisha vijana sasa?
Okay, asante. Mimi sehemu nazopendelea kutembelea sana ni kwenye taasisi kama mashule. Kwa kweli mashule nimeyatembelea, naweza kuwa naenda kama kwenye ibada.
Ndio.
Kama nilivyosema Mwadventista Msabato.
Ndio.
Naweza nikaenda shule moja kwa wanafunzi kuna kikundi kinaitwa ASA.
Ndio.
Okay? Kwa hiyo mimi nitaenda kusali kwenye shule, sana sana sekondari. Kwa hiyo nikifika nikasali, nikimaliza na wahamasisha. Kwa kweli huwa wanabarikiwa, muda mwingine wanasema kweli Mungu amekuleta kwa ajili yangu.
Ndio.
Yes, kwa hiyo taasisi sana ndo natembelea.
Sawa, na imani pia una kauli mbiu, maana tumeona kina Joel na Nauka, lakini pia na wengine wamekuwa na kauli mbiu zao wakizitumia kama wahamasishaji, wakina Paul Magola ambapo wako Mwanza pia. Mimi natamani kujua wewe kama binti na ambaye unafanya kazi hii, kauli yako ni ipi ambao kila Mtanzania na Mwafrika kwa ujumla na dunia nzima ifahamu?
Okay.
Witness mhamasishaji wa vijana, lakini si vijana tu, ana kauli mbiu ambayo huwa anapenda kuitumia ambapo kila mtu ataondoka nayo leo na itaweza kumpa heshima kweli kweli.
Asante. Kauli mbiu yangu inasema hivi: maisha yako ya leo yaliandaliwa jana. Maisha yako ya kesho yanaandaliwa leo.
Maisha yako ya
Maisha yako ya leo yaliandaliwa jana.
ndio yaliandaliwa jana.
Yaani wewe kuwa hapa, maandalizi yalifanyika kipindi kilichopita.
Ndio.
Na maisha yako ya kesho ndo unayaandaa muda huu.
Ndio naandaa muda huu sasa.
Huwezi ukaishi maisha ambayo hujaandaa.
Sawa. Hiyo kauli mbiu hadi unafika unakaa chini unachakata ubongo unaiandika, ilikuwaje? Hebu tupe kidogo hapo safari yake.
Okay. Ilikuwaje? Naweza nikasema kwamba katika kuhamasisha na katika kushauri vijana mbalimbali. Ukiona mfano kama madaktari, maisha yao waliandaa jana, ndio maana akawa daktari.
Ndio.
Maanake alisoma, akaenda akasoma kitu fulani na akapata na akawa daktari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimekaa katika pia labda kama ni masomo, unaangalia hata mtu yule ambaye ni mwizi imeandaliwa.
Ndio.
Kuna mazingira yamemtengenezea yeye kuwa mwizi.
Ndio.
Sawa? Kama ni mpambanaji, kuna mazingira ameyatengeneza, sio kwa watu wamemtengenezea au yeye mwenyewe kuamua. Ndicho nilichoamua. Kwa hiyo katika huko kupambana, maana yake kesho kuna maisha mengine atakayoishi ambayo anayaandaa leo.
Ambao anaandaa leo. Sawa kabisa. Kwa unamaanisha kwamba tunaweza tukajutia kile ambacho tulitamani kukifanya na tukakiacha, tukaona watu wengine wamekifanya, lakini pia tukaanza kujiuliza hata mimi kile nilikuwa nakiweza kwa sababu ya hofu, sivyo? Lakini pia tukiendelea kudadavua, maana na imani leo una vitu vingi na una nondo kweli kweli ambazo nataka utuachie, pia watazamaji waweze kubarikiwa. Natamani kujua unaweza kunitajia watu wawili ambao wanakuhamasisha sana katika huduma yako hii ambayo unaitoa na wanakujenga kila siku katika maisha yako?
Sana. Wa kwanza ni Joel Nanauka.
Ndio.
Kwa kweli ananihamasisha sana. Kila nikiamka asubuhi lazima nimsikilize.
Ndio.
Kuna somo lake moja lilinibariki. Alisema usipopambania ndoto yako utabaki pambania ndoto za wengine. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananihamasisha masomo yake. Yaani bora nimalize bando na muangalia Joel Nanauka.
Unamtazama Joel Nanauka.
Maana ananibariki sana, ananifundisha. Wa pili anaitwa Eric Shigongo.
Ndio.
Ni mtu ambaye anahamasisha sana vijana. Na hisi na juzi alikuwa Mwanza. Kwa kweli hao ndo wananihamasisha. Ni baadhi tu, wapo wengi.
Na ndio. Na unatamani huenda siku moja ikatokea nao pia ukakutana nao katika huduma hii ambayo mnaitoa, na Mungu aweze kukubariki sana.
Ndiyo. Amina.
Na nina swali hapo pia kuhusiana na hofu na mafanikio, ambapo ni mada yetu ambayo tuko nayo mezani, alafu kisha tutatazama jumbe za watazamaji na maoni yao kuhusiana, ama kama kuna swali kuhusiana na mada ambayo tulionayo. Je, Biblia au mafundisho ya kiroho yanatufundisha nini kuhusu hofu? Biblia na mafundisho ya kiroho yanatufundisha nini kuhusu hofu?
Biblia na mafundisho ya kiroho yanatufundisha kuhusu hofu. Kwanza yanatufundisha, ukisoma Biblia utagundua kwamba hofu, ukiwa na hofu unakuwa na wasiwasi. Na Mungu hapendi mtu ambaye ana hofu wala wasiwasi.
Ndio.
Waoga, ukiwa na hofu na wasiwasi ndio ile ile uoga. Hata ameandika kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba waoga watu waingia wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Ndio.
Kwa hiyo unaona. Lakini pia inatufundisha mafanikio.
Ndio.
Tumeona watu wengi katika Biblia waliofanikiwa, wengi kwa maamuzi waliochukua na utukufu ukamrudia Mungu.
Ndio. Ndio.
Mfano kama Daudi alivyokuwa kijana mdogo, alipata mafanikio ambapo alifika akakuta Goliati anatukana taifa la Mungu, lakini yeye alienda akampiga Goliati. Kwa hiyo unaona alipata hayo mafanikio na mwisho wa siku akainuliwa kuwa nani? Mfalme.
Mfalme.
Tunao wengi, mfano wale vijana watatu ambao waliamua kutosujudia sanamu, wakaamua kutupwa kwenye tanuru la moto, lakini Mungu mwenyewe akawaokoa.
Ndio. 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 Ndio.
Huo ni uwezo wa kuamua na mafanikio yakatokea. Mpaka leo tunajifunza katika Biblia.
Katika Biblia. Na asante sana. Kwa sasa ngoja tutupie macho katika jumbe za watazamaji ambazo wanazituma kwa sasa kulingana na mjadala mpana tulionao leo na kuwepo kwa ugeni mahiri kabisa Witness, huyu mhamasishaji wa vijana anaitwa Witness William Malima. Huyu anasema kwamba anaitwa Stefano Mbwambo wa Same Kilimanjaro. Swali langu, je, tunaondoaje hofu katika maisha ya hapa duniani penye dhiki, magonjwa na vita?
Tunaondoaje?
Tunaondoaje hofu katika maisha ya hapa duniani penye dhiki, magonjwa na vita?
Kama nilivyosema, tulivyoangalia njia za kuondoa hofu, tulisema uamuzi.
Tunaondoaje? Ndio. Ndio.
Usipoamua hakuna atakayekuamulia.
Ndio.
Na wengi wamekaa wakisubiria Mungu atende muujiza.
Ndio.
Na kati Mungu anasubiria uamuzi wa mtu binafsi ndipo atende muujiza.
Atende miujiza. Sawa kabisa, na imani utakuwa umemjibu vizuri Stefano. Huyu anasema habari za asubuhi watumishi wa Mungu kutoka katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, na natazama kipindi hiki nikiwa mubashara kabisa. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba anaitwa Lenatus Ndaki, natokea Ihimbili Magu. Anasema ushauri wa huyu binti ni kweli, hofu ni mbaya katika maisha. Huyu naye ameguswa kutokana na kile ambacho tunakizungumza kwa sasa. Huyu si mwingine anasema kwamba anaitwa Salim Saidi Mpwanya kutoka Muheza, Tanga. Tuko pamoja sana mpaka tamati. Na huyu si mwingine anasema kwamba anasema kwamba kwa nini watu hawawezi kusema ukweli, wanachukulia ni hali tu ya kawaida. Je, nayo hiyo pia ni hofu? Huyu si mwingine anasema kwamba hongera sana, tunafurahia. Huyu ni Gasto Mroso kutoka Dar es Salaam ambaye anatufuatilia kwa sasa. Na huyu si mwingine anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, naitwa Hagai, naomba huyu alikuwa anaomba wimbo, lakini huyu si mwingine anasema kwamba Amina Jennifer kutoka Chato, nabarikiwa sana kuondoa hofu. Pia hofu ni adui wa maendeleo. Asubuhi njema. Huyu amesema hofu ni adui wa maendeleo na ametutakia asubuhi njema.
Amen.
Wengi wanabarikiwa kutokana na mada ambayo tulionayo mezani, lakini umejibu kwa uzuri sana swali la Stefano kutoka kule Kilimanjaro. Natamani kujua wewe ni mhamasishaji, je, kuna malika ambayo unayatazama zaidi?
Ndio.
Malika yapi hayo ambayo unayatazama zaidi?
Sana sana tazama haya marika ya vijana wadogo ambao bado wako sekondari.
Ndio, ndio.
Hilo ni rika ambalo kuharibiwa ni kugusa.
Ndio.
Usipoliangalia kwa umakini wataharibiwa.
Yaani akiharibiwa akiwa sekondari pale kuanzia form 1 mpaka form 4, hata form 6, baadhi asipojitambua kuanguka ni kugusa. Kwa hiyo hayo ndo marika sana sana anayozungumzia.
Sawa kabisa.
Ila na wengine pia sizuiliwi kuwazungumzia na kuwasaidia.
Na ndio. Ndio. Sawa. Na je, una hofu gani zaidi katika maisha yako binafsi sasa we mwenyewe, hofu yako binafsi katika maisha?
Okay. Hofu yangu ambayo naogopa kabisa, na japokuwa tunazungumzia hofu ni mbaya, hofu ninayoogopa ni kutokuwa na uamuzi.
Ndio.
Na siwezi nikaacha kuwa na uamuzi katika maisha yangu. Lazima nisimamie kile ninachokiamini na niamue na kifanyike. Hicho kitu nakiogopa na sitaki kujutia. Lazima nikishinde.
Lazima ukishinde. Na asante sana Witness William Malima. Kwa yule mtazamaji ambaye unatazama kwa sasa, na kusihi uendelee kuwa nasi na kutuma ujumbe wako ama swali lolote na ama kutoa pongezi kwa kile ambacho tulicho nacho mezani siku ya leo, tukitazamia hofu na mafanikio tunapoelekea ukingoni katika kipindi hiki, kwa kupitia nambari za simu 0693916497 ni namba ambayo itakufanya wewe uweze kufanikiwa kututumia ujumbe wako tunapoelekea ukingoni katika kipindi chetu. Sasa Witness William Malima, na imani kuna wengi ambao wanakutazama, na umetaja njia nne za kuweza kuizuia hofu. Ninatamani sasa kufahamu hili. Je, na watumishi wengi wa Mungu hususan labda wachungaji, wainjilisti walioko makanisani, wao hutupatia neno la Mungu kusimama katika majukwaa mbalimbali na kulitangaza. Na kwa nini wao sasa nao pia imekuwa ni wamekuwa kikumbwa na hofu zaidi hata ya wale ambao hawafanyi kazi hizo?
Cha kutambua kwamba nao ni wanadamu na shetani yuko kazini. Haijalishi kwamba ni wachungaji au wainjilisti, ni kuwaombea. Hofu ipo kwa kila mtu, lakini ni wazidi tu kuomba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakizidi kuomba hofu itaisha.
Ndio.
Jamani, tukumbuke wale nao ni wanadamu, inabidi tuwaombee.
Sawa.
Shetani yuko kazini, atawatikisa. Ndio maana wanaona baadhi ya wachungaji wameasi. Taanza huyu naye ni mchungaji amekuwa vile. Hapana, tunakosea. Ni wanadamu wanahitaji kuombewa, wapo kama wewe.
Sawa. Na maswali mawili. Nataka nifahamu ni changamoto gani kubwa ambayo umeweza kukuta nayo kama binti ambaye unahamasisha vijana kwa malika ambayo umeyataja. Changamoto kubwa sana.
Changamoto ambayo nimekumbana nayo kwa marika nayo hamasisha, kwa kweli sijakutana na changamoto yoyote
Kwa ufupi. Ndio, ndio. Ndio. Kwa sasa una muda gani?
katika hii kazi.
Ndio.
Mimi nimekuwa nikihamasisha tangu hata nikiwa masomoni.
Ndio.
Nachukua kikundi cha watu tunazungumzia na wiwa kuhamasisha.
Ni kipaji ndio, sawa.
Ni kipaji.
Kuna mafanikio yote ambayo unataka labda ufike siku moja, licha kutuambia umetueleza kina Joel na Nauka na wengine ambao unatamani ukutane nao, ni mafanikio gani mengine ambayo zaidi unatamani ufike na ujivunie kupitia kipawa ambacho Mungu amekupatia?
Mafanikio natamani kufikia, nifikie vijana wengi, mataasisi mbalimbali, vyuoni, hata kwenye mikutano mbalimbali.
Yeah. Ndio.
Nikutane na vijana, nawiwa, niongee nao, nizungumze nao ili tuweze kwenda sawa.
Ndio. Ili muweze kwenda sawa. Je, hofu inaweza kuonekana kama kizuizi, lakini je, pia tunaweza kutufundisha kitu gani kuhusiana, kitu cha muhimu kuhusiana na hofu? Maana tumetazama hofu kuna muda imeonekana kama ni kizuizi kwa watu wengi, na kama nilivyozungumza awali, wamekuwa na matamanio na ndoto nyingi za kufika mahali, lakini kutokana na hofu sasa imewafanya wanashindwa kukifanya kile kitu. Je, kwa mawazo yetu sisi wenyewe bila kumtegemea Mungu tunaweza tukaishinda hii hofu na kufikia mafanikio?
Okay, bado muda upo, hatujachelewa, tunaweza. Kama nilivyosema, uamuzi ni kitu sahihi sana.
Ndio.
Haijalishi ni mzee alitaka kufanya kitu fulani, anaweza kuamua na akafanya.
Sawa kabisa. Na mtu anawezaje sasa kukupata Witness, kukufikia mahali ulipo na kupata huduma yako, ama kukuita pia katika majukwaa mbalimbali uweze kusimama mashuleni na maana umesema kwenye taasisi ndio unaenda sana. Inawezekanaje mtu kukupata kwa ukaribu?
Atanipata kwa kupitia namba ya simu.
Ndio.
Ndio.
Kwa pia unaweza ukazitaja namba ambazo mtazamaji anaweza pia akakufuatilia kwa karibu.
Okay, nitataja namba ya simu 06 23 64 88 23.
Ndio.
Hiyo ni Halotel. Nyingine 0759.
Ya kusaidia vijana.
Sawa. Je, kuna watu ambao unahitaji wakushike mkono kwa sasa?
Support yao tu katika kuniita, kuhudumia vijana, hiyo ni support kubwa sana.
Sawa kabisa. Lakini pia ngoja tuelekee sasa katika jumbe na maswali mbalimbali ya watazamaji ambayo wameweza kuyatoa. Huyu anasema kwamba anaitwa Costa Chiloya. Je, imani na hofu zinaweza kusababisha vipi katika kukuza huduma kwa vijana wa sasa?
Imani.
Anasema kwamba imani na hofu vinaweza kusababisha vipi katika kukuza huduma kwa vijana kwa sasa makanisani?
Hapo tutazungumzia imani. Hofu haiwezi ikakuza chochote.
Ndio. Ndio.
Imani, ukiwa na imani ndo huduma inaweza ikakua. Si amesema inaweza kukuzaje huduma?
Ndio.
Hofu haiwezi ikakuza hata siku moja. Zaidi itakudidimiza chini.
Sawa.
Haitokunyanyua juu.
Sawa, sawa.
Imani.
Huyu anasema kwamba mbarikiwe sana hapo studio. Anaitwa Jafari wa Tabora Kaliua. Huyu anatokea Tabora Kaliua kule unakotoka. Anaitwa Stefano Paulo kutoka Tuliani Moro. Anasema kwamba mbarikiwe sana. Huyu anasema kwamba anaitwa Yohana, asante sana mtangazaji, mimi nabarikiwa sana na kipindi hicho, nimekielewa sana. Mungu aweze kuwabariki namna jinsi ya kuondoa hofu. Huyu amebarikiwa sana. Lakini pia wanasema kwamba mimi ni Doto Nhandi kutoka Maswa, na kupata vyema sana hapo ulipo. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba anaitwa Houston, namshukuru sana dada yangu, nimefurahi sana kwa ushauri wako, nimeona ni vyema nikawa napata ushauri wako mara kwa mara, na imani pia watapata kwa namba za simu ambazo umezitoa tuweza kupata huduma hiyo. Huyo dada yuko vizuri sana na kweli vijana tuondoe hofu. Yohana Niko anasema kwamba yuko anasema Tumbelela, yuko Tumbelela. Huyo anasema kwamba anaitwa Ashfield Yesu, anasema kwamba napenda sana mafundisho ya huyo mtumishi, natamani na mimi pia niweze kuwa mtu wa ushauri kutoa, na pia naye anatamani.
Amen.
Anasema kwamba anaitwa Matthew, nipo hapa Kiseke. Swali langu kwa dada hapo ni kwamba huwa kuna misemo inasema wasiwasi ndiyo akili, woga ni silaha. Yeye anaionaje misemo hii ambayo imekuwa ikitambaa sana kwa watu wengi?
Kwamba woga ndo nini?
Kauli mbiu hii anasema kwamba inasema wasiwasi ndio akili, woga ni silaha. Yeye anaonaje misemo hii?
Okay. Mimi hapo ninavyoweza kusema wasiwasi ndo akili na woga ndo
Ndio. Anasema, ngoja nitazame. Wasiwasi ndio akili, woga ni silaha.
okay. Inategemea wasiwasi, labda uko unataka kufanya kitu gani. Kama kuna mtu amekutega mtego labda hata akuharibie, ukiwa na wasiwasi utakuwa umejiokoa, ni akili. Inategemea.
Ndio.
Lakini ukiwa unataka kufanya kitu fulani ukaogopa, nina wasiwasi naogopa, hamna.
Sawa kabisa.
Inategemea inaendaje.
Inategemea. Huyu anasema kwamba anaitwa Michael, niko Dar es Salaam, mwinjilisti. Huyu amekuita mwinjilisti, huenda ni Baraka mwingine. Anasema mwinjilisti Witness yuko vizuri sana, anatumiwa na Mungu kwa haja yake. Anasema kwamba kimadhabahu wala, anasema amekaa kimadhabahu na wala ana ubaguzi wa imani. Mungu ambariki kwa kazi hiyo ambayo anaifanya. Na imani hizo ni jumbe. Huyu anasema kwamba anaitwa Augusto Jackson, niko Kisonge Tabora. Hofu ipo kwa kila mtu, kikushika ujue umekwisha kabisa. Na huo utakuwa ni ujumbe wangu wa mwisho kabisa ambao nimeutazama kupitia kwako mtazamaji, kulingana na mada ambayo tulikuwa nayo mezani siku hii ya leo. Mungu akubariki sana Witness.
Amen.
Lakini kabla hatujafikia tamati ama ukingoni, una barua gani ambayo unataka umfikishie Mtanzania na Mwafrika kwa ujumla na dunia nzima iweze kuiandika na kuitunza katika maisha yao, katika mada tulionayo, hofu na mafanikio?
Okay, mimi naweza kuzungumzia kwenye hofu.
Ndio, kwa ufupi sana.
Nimwambie Mtanzania, Mwafrika kwamba hofu ni mzizi.
Ndio.
Ukishapandwa kuelekea chini, Kung'oa ni kazi, lakini ni maamuzi kung'oa, inawezekana.
Ndio.
Tuondoe hofu, tusimame peke yetu, tusonge mbele, inawezekana.
Ndio. Sawa, tuondoe hofu tusonge mbele, inawezekana. Hata mimi pia nina imani nimepata somo fulani ambalo litanifanya niondoe hofu katika maisha yangu na nifike mbali sana.
Inawezekana. Amina.
Shukrani sana dada Witness William Malima kutokea Tabora, na Mungu aweze kukubariki, aweze kukupaisha viwango vya juu kwa kazi ambayo unaifanya.
Amina. Amina.
Karibu tena tukikuhitaji, na tunatoa shukurani sana kwa kuweza kutupa nafasi kufika hapa katika studio zetu, ingawa ni mara yako ya kwanza. Shukrani sana kwa yule mtazamaji pia ambaye umekuwa nasi tangu ulipotufuatilia katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kinachokujia kile ifikapo saa 12 hadi saa 3 kamili asubuhi. Mungu akubariki sana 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 sana. Naendelea kubarikiwa na vipindi vingine. Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini bila kusahau kutoa shukrani kwa crew nzima ambayo imehakikisha matangazo haya na kufikia mahali popote ulipo. Kama unahisi umechelewa, unaweza ukaingia YouTube sasa kwa kuandika Habari Star TV ama Tumsifu Mungu, nako pia utatupata na utapata mafundisho tangu mwanzo tulipoanza hadi kufika sasa. Na hapa ndipo tumefikia tamati. Hofu na mafanikio. Iondoe hofu ili uweze kufikia mafanikio. Mimi nitaiondoa hofu kuanzia sasa ili niweze kufika pale ambapo nitahitaji. Mungu akubariki sana, nikutakie Jumapili njema yenye mafanikio tele. Endelea kuwa nasi na ubarikiwe sana na vipindi vingine ambavyo vinaendelea hapa kupitia Star TV.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV blesses you.